Na kwa ubora wa Aishi Manula na Djigui Diarra, nani ungependa achukue tuzo sasa ya golikipa bora?
Haya, twende kwa hiyo goalkeeper bora. Nadhani Djigui Diarra anastahili kuweza kushinda tuzo hii kwa sababu yes, kuliko Aishi.
Kuliko Aishi?
Kuna kigezo kikubwa kimoja tu ambacho wenzetu walioendelea huwa wanakitumia, mlinda mlango ambaye amekeep clean sheets nyingi kuliko mwingine yoyote, kukaa langoni pasipo kuruhusu goli kuweza kuingia kwenye nyavu zake kwenye idadi ya mechi, anashinda moja kwa moja kuwa goalkeeper bora. So kwa kigezo hiki tu peke yake, yes, kwenye lango lake Djigui Diarra ana clean sheets 15, ni nyingi zaidi kuliko goalkeeper mwingine yoyote kwenye ligi yetu, ni nyingi zaidi kuliko clean sheets za Aishi na magolikipa wote wa ligi kuu.
Nyavu hazijatikiswa tikiswa.
Kwa hiyo nafikiri anastahili kuweza kushinda hiyo tuzo ya jioni ya leo ya goalkeeper bora wa msimu huu.
Jioni ya leo. Hapa tuna Bakari Mwamnyeto na Henock Inonga. Nani anakuvutia zaidi uwanjani?
Bakari Mwamnyeto amekuwa na kazi nzuri sana pale Young Africans, lakini kuna vitu vinapungua ukilinganisha na Henock Inonga Baka kutoka pale Wekundu wa Msimbazi Simba. So between the two nadhani Henock Inonga ana offer vitu vingi sana, amekuwa mtulivu, ball playing defender, anaruka juu. Ukihitaji nguvu atatumia nguvu, ukihitaji utaalamu atatumia utaalamu, uwezo mkubwa wa kuweza kucommand eneo lake la ulinzi. So to me nadhani alikuwa na msimu mzuri sana, so nadhani amekwenda juu kidogo ya kazi nzuri ambayo ameifanya Bakari Nondo Mwamnyeto.
Sasa hapa tuna Fiston Mayele. Cheza kama
Kama Mayele taka kutetema.
Anatetema. Na tuna George Mpole. Hao wameshindana sana kwenye ufungaji wa magoli. Sasa wewe unaweza kumpa nani nafasi katika kikosi chako?
George Mpole ndiye mfungaji bora wa ligi yetu, amefikisha mabao 17. Anapaswa kupongezwa sana na hasa kuwa kwenye timu ambayo ni mid table kucheza Geita Gold.
Mayele ana manga?
Fiston Mayele na magoli 16.
Oh, amemzidi.
Amecheza Young Africans, yes, amecheza kwenye timu bora zaidi msimu huu kuliko timu nyingine yoyote, lakini pia pamoja na kuwa amezidiwa kwenye mabao, nadhani Mayele anakupa options nyingi kuliko George Mpole. Kwa tunampongeza kwa kazi nzuri ambayo ameifanya msimu huu, but nadhani kwenye kikosi unamhitaji zaidi Fiston Mayele kutokana na namna tofauti tofauti ambazo anaweza kufunga magoli na kusaidia timu kuweza kupata ushindi.
Jioni ya leo.